Mlivyoona ni kwamba tulikuwa tuna kazi ya kubomoa miundombinu ambayo imejengwa kisivyo ndivyo kwenye miundombinu ya shirika. Kwa hiyo kama ilivyo utaratibu, miundombinu ambayo haikuwa halali na imejengewa kwenye miundombinu ya shirika ni lazima iondolewe. Kwa hiyo ndio zoezi lililoendelea. Ninawashukuru kwa ushiriki wenu, viongozi wa serikali za mitaa pamoja na mamlaka hizo zingine za serikali kwa sapoti yenu.
Ni nyumba ngapi ambazo mmebaini wamejiunganishia kinyume na sheria?
Tumebainisha nyumba mbili kama mlivyoshuhudia, lakini wote wameunganishiwa kwenye mradi ambao umejengwa bila kufuata taratibu.
Na hawa watu ambao wamejiunganishia mpaka sasa wamekamatwa au bado kuna utaratibu mwingine ambao unaendelea?
Ndio maana tumeshirikisha mamlaka zingine za serikali ili na wao watusaidie kuwatambua na akina nani wanahusika kwenye ujenzi wa mradi.
Mmeshaondosha nguzo, nini kinafuata baada ya nyinyi kuondosha nguzo kisheria? Swala hili likoje?
Tayari kabla hata hatujaondoa miundombinu kutoka huko site, tulishaunda timu ndogo ndani kwa ajili ya kufanya uchunguzi, lakini kama mlivyoshuhudia kwamba tumeshirikisha mamlaka nyingine za kiserikali ili kufanya uchunguzi wa kina na kubaini wote waliohusika kwenye uharibifu au kuunda ya kuunganisha miundombinu kinyume na utaratibu, na hili ndio linalotakiwa kutekelezwa ya watu.
Kwa maeneo haya ni mara ya kwanza ndo mnafanya operation hizi au ilishai kutokea?
Operation hizi zinafanyika kila mara na zinafanyika muda wowote, na ikibainika tutaondoa miundombinu ambayo imekuwa kinyume na utaratibu.
Wizi wa umeme pia waga mara nyingi sana wanatuhumiwa wafanyakazi wa TANESCO. Rai yako sasa kwa wafanyakazi wenzio ambao wanakuwa si waaminifu ni ipi haswa?
Kama nilivyosema kwamba uchunguzi unaendelea, na endapo kama itabainika kwamba kuna wafanyakazi wa ndani wamehusika, basi taratibu za kisheria zitachukua mkondo wake kama ilivyo mtu yeyote yule akifanya uhujumu kwenye miundombinu. Madhara ya kuunganisha umeme kiholela ni mengi sana. Moja, inaweza kusababisha uharibifu kwenye miundombinu yenyewe, kwa maana ya kwamba wateja hawatapata umeme unaostahili kwenye kiwango kinachostahili. Lakini pili, kama mlivyoona miundombinu hii ilijengwa chini ya kiwango, kwa inaweza kusababisha nguzo zikaanguka au na miundombinu mingine yote yakawa yanapata uharibifu na kusababisha operational cost ambayo shirika linaweza likaingia kwa ajili ya kufanya maboresho na marekebisho kwenye miundombinu. Lakini pamoja na hilo, mfano waya umekatika, ng'ombe akapita au binadamu akakatiza, kwa hiyo unaweza kukuta hata watu wanaweza kupoteza maisha.
Majina naitwa Kondo Hamadi Mgoto, ni mwenyekiti wa mtaa wa shule kata ya Magolowila.
Kwenye mtaa wako nini ambacho kimetokea?
Kwenye mtaa wangu kumetokea, walikuja TANESCO kuja kutufuata ofisini kwamba kuna miundombinu ambayo ya TANESCO imehujumiwa. Kweli tukachukuana mpaka kwenye eneo la tukio na nimeshuhudia kweli kuna nguzo kama tano ambazo ndizo zimehujumiwa. Kwa hiyo nimeshuhudia mpaka wanatoa nguzo, nyaya zote wanatoa, na nyumba mbili ndio zimekuwa zimeunganishiwa ni umeme ambayo kinyume na utaratibu wa TANESCO.